Unajua wale waliomaliza shule zile za msingi wako wapi? Mtendaji yuko wapi? Mtendaji ya kata upo? Mmechukua hatua gani kuhakikisha hao wote wanafika waliotakiwa kufika?
Kuna baadhi yao wengine walihamishwa na walibakia watano ambao nao vile vile baadhi yao walikuja kuhama baadaye.
Haya, hao ina maana waliohama watano na hao wengine wangapi ambao nao wamehama? Kwa sababu hapa tunaona tuna deficit ya kama 40 kwenye maoteo, si ndivyo? Kwa maoteo yenu yalikuwa juu zaidi ya ile actual iliyokuwa wanaletwa hapa, si ndio? Hao 10 ambao hawajaripoti ukiacha wale ambao wamehama, si ndio? Wako wapi? Mpaka leo mwezi wa 3.
Tumeshawaandikia barua wazazi wao ya kuwaita, lakini pia wengine wameshaanza kuwaleta na walipungua sio 10 sasa.
Kwa sababu unachoona hapa sasa hizi tayari wao wameshaanza English course ambao ndio lugha ya kufundishia. Hawa wanapochelewa tayari ushawa set kufeli kwa sababu wanakuwa nyuma. Kwa hiyo inatakiwa tuhakikishe sasa hao wote wao wamefika na deadline inakaribia. Tarehe 30 mwezi huu deadline. Sasa hawa 10 make si lazima uwe na uniform. Nimeona hapa kuna wengine wameingia hawana uniform. Si lazima uwe na viatu. Nimeona wengine hawana viatu wameingia. Hizi fedha zimeletwa hapa kwa ajili ya watoto hawa wapate elimu. Sasa ni lazima watendaji wetu wa vijiji, maveo, maweo kwa kushirikiana na meki na wale wakuu wa shule zile za walimu wakuu wa shule za msingi za vijiji vinavyo feed shule hii ya sekondari, mfanye kazi yenu, msikae kusubiri kudra za Mwenyezi Mungu kwamba watakuja watakuja. Mimi nilitegemea haya Jumatatu wiki iliyopita ulikuwa na shughuli gani wewe? Kwa nini msingemtembelea vikao wiki nzima? Kwa nini usingetoka wewe ukaenda kufuatilia kwenye vile vijiji? Si wako 10 umesema? Tuchukulie wako hata watatu. Tuchukulie watatu. Kwa nini usingeenda wewe na veo wako, twende orodha hii hapa bwana, kwa nini mtoto hajafika? Hakuna kulipa ada hapa. Ni bure. Tumesema Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Mchengerwa alisema hatakiwi kuzuiwa mtu kwa sababu hana uniform. Mimi naomba sana wakurugenzi wa halmashauri, hebu kaeni na maafisa elimu wenu. Hakikisheni wale wote waliotakiwa kuripoti shuleni waripoti, tarehe zinakwenda. Mfumo tunao mzuri wa kiserikali, tunayo kuanzia veo, tuna weo, tuna afisa tarafa, tuna DC, tuna mkurugenzi wa halmashauri. Tuhakikishe mfumo ule unafanya kazi. Hawa watoto wanaoletwa kwenye sekondari hizi hawatoki out of the blue. Watoto hawa wanatokana na shule za msingi zinazozunguka vijiji vyetu. Sasa kila veo ajue, ashirikiane na mwalimu mkuu kujua waliopangiwa kwenye shule za sekondari. Na hili nalitoa hapa, ninalisema hapa Mchinga, lakini hili sasa linaenda nchi nzima. Ni watu kuhakikisha kwamba, nadhani katibu mkuu uko hapa, naibu katibu mkuu, kuhakikisha watu wetu wanapeleka watoto shule, wanafuatilia. Wazazi ambao wametoa watoto shuleni labda kwenda kwenye ajira, tujue tuchukue hatua. Yaani ili tusimchekee mtu. Tarehe zinakimbia, tuhakikishe watoto wanaripoti shule.